Hali gani mwanafamilia, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa niendelee kukukumbusha kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa kutembelea kwenye YouTube channel yetu, basi tumwambie kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili ujihakikishie kupata update na taarifa punde tunapokuwekea kwenye YouTube channel yetu. Utakuwa mwanafamilia au wa kudumu wa channel yako pendwa. Sasa tukiangazia kunako viwanjani ya hasa football, kama tunavyofahamu ya kwamba klabu ya Young Africans ilielekea Angola Luanda kwa ajili ya mchezo wake muhimu ambapo Young Africans atakuwa kama mwenyeji wa mchezo huo, huku wenyeji wao Wiliete FC ni kwamba ndio watakuwa wenyeji wa mchezo huo. Kwa hiyo klabu ya Young Africans tayari imeshawasili huko Luanda, Angola kwa ajili ya mchuano huo, kwa ajili ya mechi hiyo muhimu ya CAF Champions League katika hatua ya awali kabisa, yani preliminary. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Young Africans kwa matokeo ambayo waliyapata dhidi ya watani wao, wanazungumzia Wekundu Msimbazi kwenye kombe la Ngao ya Jamii, huenda ikaongezea confidence kubwa kutokana na kile ambacho walikipata kwa watani wao, yani Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kama kocha basi itakuwa kwake ni kazi rahisi kwa kuwa anajua ni mchezaji gani ambaye anahitaji kumwanzisha. Ukiangalia kikosi kimekuwa kipya na yeye kocha bado hana ile first 11 ambayo tunaweza kusema kwamba anakuwa na uhakika nayo kwamba kila mechi lazima aanze nayo hiyo. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba kwa mechi ya Simba ambayo ilichezwa, basi kocha atakuwa tayari ashajua ni wachezaji gani ambao wanahitajika kwenye mechi muhimu kama hizi za CAF Champions League. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba klabu Young Africans tayari imeshawasili Luanda huko Angola kwa ajili ya mchuano huo muhimu kabisa kwake kwenye hatua hizi za pia kupitia kocha wa klabu Young Africans katika mahojiano ambayo amefanya na waandishi wa habari kuelekea mchezo huo dhidi ya wenyeji wao Wiliete huko Luanda, Angola, amesema kwamba kwao ni jambo muhimu kuhakikisha wanapata ushindi mkubwa kwa kuwa wakijipatia ushindi huo basi watakuwa wamejiwekea katika sehemu nzuri katika hatua hizi za awali, na pia wanafanya hivyo kupata matokeo mazuri ili kuhakikisha kwamba wapinzani wao basi wanakuwa na hofu kwa kile ambacho Young Africans wamekuwa wakikipata hususan katika matokeo mazuri katika big match, yani zile mechi kubwa. Kwa hiyo inaweza kuongezea kitu hasa katika wachezaji, yani mchezaji mmoja mmoja.